Mema. Kila alipopita Yesu alitenda mema. Kila alipopita Yesu alitenda mema. Yesu alitenda mema Yesu. Nisikie vigelegele kwa Yesu. Haleluya, haleluya. Kila alipopita Yesu alitenda mema. Safi. Kila alipopita Yesu alitenda mema. Alitenda mema Bwana, alitenda mema Yesu, alitenda mema Bwana, alitenda mema Yesu, alitenda mema Bwana, alitenda mema Yesu. Vigelegele kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Uzima, Yesu wa uzima, Yesu wa uzima, Yesu wa uzima, Baba wa uzima.
Wa milele, wa milele, wa milele, wa milele, wa milele.
Inua mikono juu, mikono yote juu, piga vigelegele kwanza kwa Yesu.
Oh yes.
Nyumbani tamke tu ili Bwana amhudumie. Nawe huko hapa mgongo wako unakuwa kama unauma, kama kuna vitu vinatembea kwenye mgongo, mwambie Bwana, mchana wa leo usinipite, nahitaji uniguse. Bwana, tunaomba tuguse mahali hapa, tunaomba tuguse mahali hapa. Gusa hata huyo anayeumwa kichwa, hata kama yuko nje ya hapa. Bwana, tunatuma neno lako Bwana, popote alipo apate kufunguliwa, hata kama sio mahali hapa, pengine mwingine ni mfanyabiashara. Naamini ya kwamba tumezungukwa na watu wengine ni wagonjwa. Bwana, pata kuwagusa kokote walipo, hata walioko mahali hapo Bwana, pata kuwagusa, uponyaji wako upate kupita, upate kupita, upate kupita kwa jina la Yesu. Kila nguvu za giza nyamaza sasa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. In the name of Jesus. Asante Bwana. Pige Bwana makofi. Hallelujah.
Amen.
Mtumishi wa Mungu, nashukuru sana kwa kunipa wakati kama huu, kunipa nafasi ya kusimama kwenye madhabahu hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio wote huwa wanampa mtu madhabahu. Hallelujah. Pia nakushukuru wewe ambaye umekuja mahali hapa.
Yes.
Bwana atakuhudumia.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Haujaja kwa mchungaji bali umekuja kwa Bwana.
Oh yes.
Bwana atakugusa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwingine anasema sasa anataka kuanza kuhubiri, wengine hatumjui. Hallelujah.
Amen.
Ambaye hajawahi kuniona kabisa. Hujawahi kuniona popote. Labda umeniona hapa kwa mara yako ya kwanza, nyosha mkono wako namna hii. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Frank, ni mtumishi wa Mungu, nampenda Bwana, nimeokoka. Hallelujah. Ni mara yangu ya pili kufika hapa.
Amen.
Kwa wewe ambao nifahamu, tunatumika. Najua tumeitwa na Bwana, hatuangalii mahali pa kwenda.
Yes. Mm-hmm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunakusudia kumuona Bwana kwenye maisha yetu. Hallelujah.
Amen.
Kwa hiyo mimi sio mgeni mahali hapa.
Amen.
Hallelujah. Mimi ni mwenyeji. Bwana Yesu asifiwe. Nikampendeza Bwana asubuhi ya leo au siku ya leo niwepo mahali hapa. Pia namshukuru Mungu kunipa hicho kibali. Pia sijaja peke yangu, kuna mtu nimeambatana naye. Bwana Yesu asifiwe. Unatamani kumjua? Ningesikia vigelegele na makofi. Haleluya. Wako wapi watu wanaotamani kumjua?
Mimi
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu aliponiita, aliniita nikiwa na mke wangu. Kwa hiyo siku peke yangu nimeambatana na mke wangu pamoja na mtoto wangu. Kokote walipo simame juu. Haleluya.
Watusalimie. Watusalimie jamani.
Amen. Karibu usalimie. Haleluya. Amen.
Toto, mbona haujatusalimia katoto? Njoo, njoo. Njoo salimie kanisa, salimia.
Shikamoo.
Marhaba, jambo.
Jambo.
Haya, karibu, kuna pipi hapa.
Msalabani, ushindi uliotokea msalabani unaujua. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka kusema ya kwamba kinachonisumbua mimi, kinachokusumbua wewe, kilishakufa pale msalabani. Ninaposema kilishakufa, nafikiri unanielewa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ambaye ashawahi kufiwa mahali hapa, si ndio? Unajua kitu kikiwa ni cha thamani kiasi gani, kitu kikiwa ni kizuri kiasi gani, hata leo Yesu alikuwa anaitoa roho kwa sababu yeye ni Bwana, yeye ni Mungu.
Ndio.
Sikia nikwambie, alikuwa anaiua roho gani? Alikuwa anaua roho ya umasikini, alikuwa anaua roho ya magonjwa, alikuwa anaua roho ya mateso, alikuwa anaua roho ya kansa. Ndio maana leo tukisema kansa nyamaza,
Oh, come on.
Yule mganga ninakumbuka akaingia kwenye kachumba kake, akaingia vijumba fulani vya nyasi, akaniletea Biblia ambayo ni Agano la Kale na Jipya, likawa lina jalada limechakaa.
Vitu ndio.
Akaniambia Biblia hii hapa, akanipa mkononi. Muda huo nikiwa na mama yangu na mimi tukiwa kwenye kile kinyumba cha uganga, nikamwambia mama, emchukua hii Biblia tuisome, maana ninasikia kiu.
Kiu.
Mama akashika ile Biblia akafunua namna hii, akafunua Zaburi 23.
Zaburi 23.
Kamwambia mama, soma Zaburi 23. Alipokuwa anasoma ile Zaburi 23, kuna kitu ambacho kilikuja kwenye maisha yangu sikuwahi kukusikia hata. Zaburi 23, mama akaanza akasoma pale ile Zaburi 23. Alipokuwa anasoma, nilisikia mtumishi, kitu kimeingia kwenye moyo wangu kikapiga kama
Amen.
pale pale, nikasikia mabadiliko, nikasikia kuna nguvu inatembea kwenye mwili, inaenda kwenye miguu, inatoka inaenda kwenye kichwa.
Oh, yes.
Nikaanza kulia, nikimwangalia mama yangu pia naye analia. Yule mganga alikuja akatuchungulia tu namna hii akaondoka. Sikujua kuna kitu gani kinatokea. Kumbe Roho wa Mungu alikuwa kazini.
Oh, yes.
Kumbe Roho wa Mungu alikuwa ameshashuka mahali pale.
Hallelujah.
Sikia, nikasikia kitu kinaanza kuniambia, kuanzia leo anza kula, kuanzia leo anza kuoga, kuanzia leo kinachokusumbua kitakusumbua tena, lakini ninataka utoke hapa.
Oh, come on. Come on. Amen. Amen. Amen.
Usipofanya hivi hutatoka hapa, kwa sababu nilikuta kuna watu wako pale wanatibiwa.
Oh.
Nikanawauliza, uko una muda gani? Kwa sababu kile kitu kilikuwa kinanichukua, kuna muda kinaniachia. Kuna watu niliwakuta pale wana mwaka mzima wako pale.
Uh-huh.
Kuna wengine niliwakuta pale na miezi 6 wako pale. Na mimi nikiangalia ni miezi 3 bado hakuna chochote kinachotokea. Kile kitu kikaniambia anza kula, anza kuoga. Nilikuwa siogi. Kule vile kuna matuta ambao wanalima viazi, ndio nilikuwa naenda kwenye yale matuta, nashika ule mchanga najimwagia. Yaani kiufupi tu nilikuwa crazy, nilikuwa kichaa. Ni kwa sababu tu nilikuwa sijaingia mtaani, kwa sababu wazazi wangu walikuwa bado wananikamata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikia, je, ni shida gani unaipitia? Ni jambo gani unalipitia? Ni kitu gani ambacho kinakutesa wewe? Sikia, mimi ninaamini ya kwamba Mungu ana nguvu na ana uwezo. Hakuna jambo lolote ambalo linaweza kusimama mbele ya Bwana.
Amen.
Hakuna jambo lolote linaloweza kusimama mbele ya Bwana.
Amen.
Ayayayayaya.
Hallelujah.
Sikia, unapopitia leo, Bwana alishakufungua, Bwana alishakuhamisha, Bwana alishakuondoa.
Yes. Amen. Amen.
Tazama, sikia nikwambie, Anza kutoa macho yako.
Yes.
Toa macho yako kwenye huo ugonjwa.
Oh, yes.
Toa macho yako kwenye huo umasikini.
Oh, yes.
Toa macho yako kwenye hiyo shida. Anza kumwangalia Bwana.
Hallelujah.
Anza kumwangalia Kristo.
Yes.
Anza kuangalia. Sikia, kuna Biblia inasema ya kwamba pale walipomkosea Mungu, waliponung'unika, Mungu akaachilia moto wa shaba. Mungu akaachilia nyoka wa moto, wakaanza kuwauma. Sikia nikwambie, walipokwenda kwa mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Musa, Musa akazungumza na Bwana. Bwana akamwambia ya kwamba tengeneza nyoka wa shaba, kila atakayemtazama atakuwa mzima.
Oh, yes. Atakuwa mzima.
Kila atakayemtazama atakuwa mzima.
Atakuwa mzima. Oh, yes.
Sikia nikwambie, macho yako yanatazama nini?
Yes.
Macho yako yanatazama nini? Mchana wa leo ninakutangazia, mwangalie kabila, angalia aliye simba ya kabila la Yuda, sio mtu mwingine, Yesu Kristo. Huyu anaweza kukusaidia, huyu anaweza kukusaidia. Sara alipomwangalia alimpa mtoto. Ibrahimu alipomwangalia alimpatia mtoto. Sikia nikwambie, hakuna jambo gumu kwa Mungu, yote yanawezekana, yote yanawezekana.
Yote. Yote.
Mchana wa leo ninazungumza na mtu aliyokata tamaa.
Oh, yes.
Mchana wa leo ninazungumza na mtu aliyokata tamaa mahali hapa.
Yes.
Sikia nikwambie, usikate tamaa mtu wa Mungu, usikate tamaa mpendwa. Bwana bado anakuhitaji, Bwana bado anakuhitaji. Utakuwa kama yule punda aliyokuwa amefungwa. Yesu akawatuma wanafunzi, kamfungueni yule punda, na atakayewauliza mwambie Bwana anamhitaji.
Ana haja naye.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Upo mahali hapa ni kwa sababu Bwana anaacha na wewe.
Yes. Oh, yes.
Upo mahali hapa ni kwa sababu Bwana anaacha na wewe.
Oh, yes.
Anaacha na ndoa yako, anaaja na watoto wako, anaaja na kazi yako, anaaja na kisomo chako, anaaja na wewe.
Oh, yes. Oh, yes. Oh, yes. Yes.
Kitu chochote ambacho nakifanya bila Mungu ni mzigo kwako. Ndoa yako kama hujamweka Mungu ni mzigo. Kazi yako kama hujamweka Mungu ni mzigo. Unaweza ukasema ni mzigo ni namna gani? Kuna watu wengine wanatumia ilishi. Huo ni mzigo, sio mzigo? Ni mzigo. Sikia nikwambie, pale msalabani hata zile ilizi zinazosema zinapumua zilikata roho. Hata yale magonjwa ambayo anasema yasikii dawa yalikata roho.
Yes.
Hata ule umaskini ambao uko unasema sisi ni umaskini wa ukoo ulikuwa unaachia.
Unaachia.
Ayayayayaya.
Oh, yes.
Kuna watu ninawaona mahali hapa walinenewa mambo mabaya, walinenewa mambo mabaya kwenye ndoa, walinenewa mambo mabaya kwenye familia.
Amen. Amen.
Sikia nikwambie, yupo Yesu anasema ya kwamba yote yamekwisha, yote yamekwisha, yote yamekwisha.
Yes. Yote yamekwisha. Yote yamekwisha. Yote yamekwisha.
Kuna watu wanasimama kinyume na ili eneo, wanakataa kazi za Mungu zisifanyike. Mchana wa leo kama mtumishi wa Bwana
Ipo. Haina haja ya kuja kukuwekea mkono hapo hapo unapokea.
rapose
Unayejiunganisha unapokea, unapokea. Wewe usiku msaidie huyo mtoto. Msaidie huyo mtoto, huyo mama.
riposa kontokotekete laposa ripokota ripokota ripokoteke ripokontakata rima mama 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 rima mama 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 rima mama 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 rima mama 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 riposerebo riposerebo.
Kwa sababu kuna nguvu ya Mungu inamtafuta mtu. Yes. Yani hiyo ni wireless power. Yani unajiconnect na Mungu. Usilazimishe, usipambane na nguvu za Mungu. Kwa jina la Yesu Kristo. Wingu liko mahali hapa. Yesu yuko mahali hapa. Yes, connection. Naomba utulie mtoto.
Bwana anakupeleka hatua nyingine, we dada.
Kuna connection ambayo wewe unaweza kawagusa.
Riposikata ripokota ripokota.
Frank, gusa watu hao. Waguse, waguse.
Bwana anakupeleka hatua nyingine.
Wireless power.
Bwana anakupeleka hatua nyingine.
Wireless, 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 wireless power.
Bwana anakupeleka hatua nyingine. Bwana anakupeleka hatua nyingine.
Kwa jina la Yesu. Yes. Nguvu ya kimungu.
Bwana anakutoa kwenye machozi, anakutoa kwenye machozi, anakutoa kwenye magonjwa.
Yes, pokea, pokea, pokea. Huyo, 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 huyo. Huyo, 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 huyo.
Huyo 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 huyo. Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of In the name of Ndio, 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 ndio.
Kwa jina la Yesu. Nguvu inakuja. Lazima ndio ndio pale. Huyo. Chomoka. Huyo pokea.
Chomoka.
Nguvu ya Mungu inatembelea.
Pokea, pokea.
Kuna nguvu ya kimungu.
Pokea, pokea, pokea.
Nguvu ya kimungu.
Pokea, pokea.
Nguvu ya kimungu.
Pokea, pokea.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Maisha yako
Kwa jina la Yesu. Nguvu ya kimungu lazima.
Maisha yako inainuliwa.
Simama juu.
Maisha yako inainuliwa.
Sogea mbele hapa.
Maisha yako inainuliwa.
Nyosha mikono yako juu.
Maisha yako inainuliwa.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu.
Ratatata.
Umeshika madhabahu takatifu.
Ratatatatata.
Lazima Mungu yuko mahali hapa.
Ratatatatata.
Lazima uanze kuinuka.
Ratatatatata.
Lazima uanze kuinuka. Lazima uanze kuinuka.
Ratatatatata.
Kwa jina la Yesu.
Repepepepe.
Kwa jina la Yesu.
Rapapapapa.
Kwa jina la Yesu.
Rapapapapa.
Kwa jina la Yesu. Viwango vingine, viwango vingine, viwango vingine. Mungu lazima kuinue viwango vingine, viwango vingine kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
By the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Nguvu zinazozuia kiwango kipya.
Anza kupokea, anza kupokea.
Nguvu zinazozuia kiwango kipya.
Anza kupokea, anza kupokea. Anza kupokea, anza kupokea.
Nguvu zinazozuia kiwango kipya.
Anza kupokea.
Ondoka, ondoka, ondoka.
Mateso ambayo unalia, haya machozi unayolia, machozi unayolia yatakuwa ni furaha kwako, yatakuwa ni furaha kwako kwa jina la Yesu.
Ripos, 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 ripokote.
Pokea viwango vingine, pokea viwango vingine, pokea viwango vingine, pokea kuinuliwa, pokea kuinuliwa.
Ndio, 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 ndio.
Hiyo mikono, hiyo mikono, hiyo mikono, hiyo mikono, yes, hiyo hapo mikono, hiyo mikono, hiyo mikono, na kuwekea kitambaa kwenye mikono yako.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Yes, kwa jina la Yesu.
Wewe mgongo wako usumbue.
Hiyo hapo, hiyo hiyo, hiyo hapo, hiyo hiyo, hiyo hapo, hiyo hiyo, anointed kwa jina la Yesu.
Ndio, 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 ndio. Karakasote.
Hiyo mikono, hiyo mikono, hiyo.
Jina la Yesu.
Pokea, pokea, pokea.
Kwa jina la Yesu.
Mwinue Jehova, mwinue Baba.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Baba, naomba mkumbuke. Baba, naomba mkumbuke kwa jina la Yesu.
Nguvu za giza. Nguvu za giza.
Niko salama.
Ondoka.
Wewe Baba, nilikuomba Bwana kipindi niko kwenye mlima wa maombi.
Chomoka. Ke.
Kuna mlima wa maombi nilikuwa nao, nilienda kwenye mlima wa maombi nikaambia watu waanze kuwainua, waanze kuwainua watu wako wewe, kwa jina la Yesu ukapokea kibali kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Kerekakasi. Kotokesi. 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 Riba bababus. Rikapos.
Yes, ukapokea viwango vingine, ukapokea viwango vingine kwa jina la Yesu. Nasema hautaitwa tena mwonewa, hautaitwa tena mwonewa kwa jina la Yesu, kwa sababu Mungu, Biblia inasema kwamba yote alikwisha Kalvari, yote alikwisha Kalvari.
Sekerebos. Sekere. Wewe simama, simama. Wewe ambaye mgongo wako unasumbua kwenye kiuno, upo hapa.
Simama juu. Yes. Kama unaumwa chochote njoo mbele.
Piga hatua yako, njoo hapa.
Kama unaumwa, kama unajisikia kichwa, kama unajisikia chochote, luka mbele, muda uruhusu, kwa jina la Yesu Kristo.
Why? Karakose. Sikia, why? Wewe ambaye mgongo wako unauma, mgongo wako unakusumbua, kimbia hapa mara moja.
Haya, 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 haya.
Kimbia hapa mara moja. Usiogope, njoo hapa mara moja.
Kuna mtu ana matatizo ya siku zake, njoo mbele, njoo mbele.
Karakose.
Kama unaumwa chochote njoo mbele, usione aibu, kwa sababu ni matatizo ambayo unayapitia.
Karakoseke. Karakoseke.
Kuna mtu yani haeleweki, haeleweki tarehe 30, haeleweki tarehe 28, vitu vinabadilika badilika.
Karakose. Hey.
Hakuna Mungu mtu aliyemuumba aweze kubadilisha menstruation period. Any menstruation period is almost the same.
Wewe ndo unauma kiuno kinakuwa kikubwa.
Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ukija hapa mbele unashika sehemu ambayo inakuuma. Shemasi, kaa nyuma ya mtu.
Weka hapo ambapo mkono wako kwenye kiuno.
Naomba usiwe mnakaa jamani, watu wataumia.
Jam.
Kuna nguvu ya Mungu iko mahali hapa.
Fumba macho yako.
Naomba mtu akae na mtu.
Nyosha mkono wako juu.
Tea akasema kwamba kuna watu ambao wamelishwa vitu, wamelishwa vitu usiku. Kwa hiyo akasema kwamba nikija madhabahuni nisisahau Jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kama wewe ndio umelishwa hivyo vitu, kama kuna vitu ambavyo vinapunguka katika maisha yako, viachie kwa jina la Yesu, achie kwa jina la Yesu, achie, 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 wa ya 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 ya, kwa jina la Yesu, achia, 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 1 2 3 hiyo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Fire, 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 fire. Ondoka kwa jina la Yesu. Ndio.
Kwa moto, yes, yes, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Ndio. Na kwa damu ya Yesu.
Yes. Waliomchukua wamrudishe,